Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo tumepata airtime ya kuweza kufika maeneo ambapo ni viwanja vya Leaders Club ambapo pameandaliwa moja kwa moja na Wema Isaac Sepetu kwa ajili ya kuitisha watu ambao hawana uwezo, wanahisi wana uwezo mzuri ama mkubwa zaidi kwenye upande wa uigizaji. Na ambacho kimefanyika ni kwamba mkusanyiko umekuwa ni mkubwa zaidi, watu ni wengi, kila mmoja akiwa amepata airtime ya kuweza kuonesha kila ambacho anacho, na kila mmoja pia ameweza kufika kwa wakati wake, lakini pia kila mmoja amekuja kwa ajili ya kuonesha kila ambacho amejaliwa kuwa nacho. Kuna baadhi ya watu ambao wamepata airtime ya kuweza kufika pia hapa kama sehemu ya majaji ambao lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanawapata wale watu ambao wamewalenga, yani wanapata wale watu mahususi ambao wamelengwa zaidi kwa ajili ya hili jambo ambalo linaendelea. Kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea hapa ndani ya HB TV, mimi naitwaga HB Has Billion, na kazi yangu mimi huwaga ni kukusogezea kila update mara punde tu inapokuwa imejitokeza, na kazi yako iwe moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. Sasa cha kufanya kama ni upeleke moja kwa moja kwenye story kamili namna ambavyo imejitokeza, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama ambavyo unaweza ukawa unaona, mkusanyiko wa watu ni mkubwa, watu ni wengi ambao kila mmoja amekuja kujaribu bahati yake na uwezo wake binafsi katika swala la uigizaji na kuangalia ni namna gani ambavyo anaweza akajipatia nafasi ya kuwa moja kati ya watu ambao wataingia kwenye Wema Sepetu Empire. Lakini kama ndo kwanza kabisa unaisikia hii, ningetamani kufahamisha kwamba Wema Sepetu Empire hii sio, hatuwezi kuiita kama sehemu mojawapo ya kampuni, la hasha. Hiki ni kikundi ambacho kitakuwa kinakusanya waigizaji kutoka pande nyingi zaidi nchini Tanzania na nje pia mipaka Tanzania, kwa wale ambao watakuwa wamepata ile time ya kuweza kufika eneo la tukio. Lakini pia ni kikundi ambacho kitakuwa kinapatiwa nafasi ya kuweza kufanya maigizo hata nje ya Wema Sepetu Empire. Kama nakumbuka pia siku ya jana kulikuwa na exclusive interview ndani ya Global Radio na Wema Sepetu aliweza kuweka wazi baadhi ya mambo ambayo anategemea kuyafanya ndani ya hiki ambacho kinaendelea right now. Alisema kwamba miongoni mpaka watu ambao wameonekana kwenye Heaven Sent, ambayo ni filamu iliyotengenezwa na Wema Isaac Sepetu kipindi kilichopita, ni watu ambao pia walikuwa wamekusanywa kwenye namna ya utafutaji wa design hii hapa. So hata hawa ambao watakuwa wanafanyika kuwa sehemu ya Wema Sepetu Empire siku ya leo, yani kuanzia siku ya leo, watakuwa ni watu ambao pia watakuwa wanashiriki baadhi ya filamu ambazo Wema Isaac Sepetu atakuwa ameziruhusu zianze kufanya kazi chini ya usimamizi wake. Hao ni kwa watu ambao watakuwa wamechaguliwa, lakini na kwa mjibu pia wa kile ambacho Wema Sepetu tayari ameshakiweka hewani zaidi, ni kwamba mambo yote yatakuwa yanafanyika kwa kadri ya utaratibu ambao utakuwa umetengenezwa, na miongoni mwa taratibu ambazo zinabidi zianze kufuatwa mara baada ya hao watu kuchaguliwa ni wao kuanza mazoezi rasmi kabisa katika eneo ambalo Wema Isaac Sepetu ameshaliandaa kwa ajili ya hao watu. Ningependa pia kufahamisha kwamba watu ambao wamejihusisha leo katika swala kabisa la majaji, yani swala la kuchagua watu ambao watakuwa wanajihusisha na hii Wema Sepetu Empire, ni mmoja kati ya mameneja wakubwa zaidi ambao ametoka naye mbali sana Wema Isaac Sepetu, anayeenda kwa jina la Martin Kadinda. Martin Kadinda atakuwa ni mmoja kati ya mameneja ambao watakuwa wanasimamia Wema Isaac Sepetu, lakini pia ametokea kuwa jaji katika swala la kuchagua watu ambao watachaguliwa ndani ya Wema Sepetu Empire. Lakini bila kusahau pia tunaye mrembo ambaye ni Wema Isaac Sepetu mwenyewe, Miss Tanzania mwaka 2006, lakini pia Amebahatika kupata time ya kuwa moja kati ya best actress 2018, moja kati ya warembo ambao still bado wanagonga headlines zaidi za vyombo vya habari kuanzia upande wa magazeti mpaka social media platforms, na mpaka leo pia HBTV bado tumepata ya time ya kuweza kumtaja. Ni moja kati ya majaji ambao pia hapa anasimama kama jaji mkuu, lakini pia naomba nisogeze hii meza ambayo imewakusanya majaji ambao wameweza kufika hapa ili wewe pia uweze kujionea wewe mwenyewe ni watu wa aina gani pia. Na tumebahatika pia kuchukua clip moja tu ya watu ambao wameshiriki kwenye masuala haya, kwenye hii audition ya kugombea nafasi ya kuweza kuchaguliwa kama moja kati ya waigizaji ambao watakuwa ndani ya Wema Sepetu Empire vile vile. E bwana, kama ambavyo umeona hao ndio watu ambao wamefanikiwa kufika, na huyo ni moja kati ya watu ambao wanawakilisha kikundi kimoja cha watu wawili ambao walikuwa wanaigiza kati ya mke na mme na SA. Ni kama ambavyo ilikuwa unasikia kitu ambacho kilikuwa kinaendelea like that way. Lakini pia kama itoshi, ni kama vile ambavyo umeweza kushuhudia pia namna ambavyo watu walikuwa wanaendelea kufanya mambo mengine yote ambayo walikuwa wameandalia Wema Isaac Sepetu na crew yake nzima kwa ajili ya kuyawakilisha zaidi like that way. So pata airtime pia kuendelea kutune in hapa hapa ndani ya HBTV, na nitazidi kukusogezea story moja baada ya nyingine mara baada ya kumaliza kila ambacho kinaendelea. Vile vile tumekuandalia pia exclusive interview na Wema Isaac Sepetu, so pata airtime pia kuweza kuisikiliza hiyo. I believe kwamba utakuwa ni moja kati ya watu ambao umeelewa kile ambacho kimeendelea. Cha kufanya, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza ili usipitwe na update yoyote ile ambayo tutakuwa tumeiweka hewani 24/7. I'm out.
Daniel Mboya na miaka 28, natokea Ubungo, mwigizaji.
Daniel, huyu ni mpenzi wako na unampenda sana, lakini ana tabia kwa asuka usiku na unasema maneno ambazo huzielewi. Sasa kila mtu anakujua, anakuona anaangalia kazi zake mbalimbali. Kwa nataka kujua conversation between wewe na mpenzi wako mbalimbali. Ni unampenda sana, lakini kila ikifika jioni lazima akuache. Action.
Wewe unaniaga kila siku. Wewe unaenda wapi lakini?
Nina marafiki Daniel.
Najua, lakini kuna taarifa nazisikia juu yako mpenzi wangu.
Sasa wewe umenidate mimi au unakuwa unadate watu wa nje? Mbona kila siku unakuwa unaniuliza kitu kimoja Daniel? Nimeshakwambia natoka na marafiki zangu na kila nikitoka nakupigia simu na nakwambia. Watu tunakuwa tunaongea kitu kimoja kila siku.
Daniel Mboya na miaka 28, natokea Ubungo, mwigizaji.
Daniel, huyu ni mpenzi wako na unampenda sana, lakini ana tabia kwa asuka usiku na unasema maneno ambazo huzielewi. Sasa kila mtu anakujua, anakuona anaangalia kazi zake mbalimbali. Kwa nataka kujua conversation between wewe na mpenzi wako mbalimbali. Ni unampenda sana, lakini kila ikifika jioni lazima akuache. Action.
Wewe unaniaga kila siku. Wewe unaenda wapi lakini?
Nina marafiki Daniel.
Najua, lakini kuna taarifa nazisikia juu yako mpenzi wangu.
Sasa wewe umenidate mimi au unakuwa unadate watu wa nje? Mbona kila siku unakuwa unaniuliza kitu kimoja Daniel? Nimeshakwambia natoka na marafiki zangu na kila nikitoka nakupigia simu na nakwambia. Watu tunakuwa tunaongea kitu kimoja kila siku.
Usisahau kusubscribe, kulike na